Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Kwa majina ni Mamake Phoebe. Karibu kwenye chaneli hii yenye hukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, namna ya kusali rozari takatifu mafumbo yote, rozari ya huruma ya Mungu, rozari ya mateso saba ya Mama Bikira Maria na rozari ya Malaika Mkuu, Malaika Mikaeli, na mafundisho mbalimbali ya Kanisa Katoliki. Leo twajiandaa kwa masomo ya misa takatifu Jumapili, Dominika ya tano katika kipindi cha kawaida mwaka B. Somo la kwanza, Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 4, kisha mstari wa 6 hadi 7. Somo katika kitabu cha Ayubu. Ayubu alisema, Je, mtu hana kazi gumu duniani? Hatumiki kama mtu wa mshahara? Kama mtumwa anayetamani kivuli kidogo, kama mfanyikazi anayetazamia mshahara wake, ndivyo nami napata miezi ya usumbufu na kupewa siku za mateso. Nilalapo kitandani najisemea, kutakucha wakati gani? Nikiamka naona kwamba jioni inakawia. Hivi nazidi kusumbuka na hangaika hadi mapambazuko. Siku zangu hupita upesi kama chombo cha mfumaji. Hupita bila matumaini. Kumbuka ya kwamba uzima wangu ni pumzi tu. Macho yangu hayataona furaha tena. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 147 mstari wa kwanza na wa pili, 3 na 4, 5 na mstari wa 6. Kiitikio: Msifuni Bwana, yeye anawaponya waliovunjika moyo. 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 Jinsi gani ni vema kumwimbia Mungu wetu sifa, kwa maana kwapendeza na yastahili kumsifu yeye. Bwana anaijenga Yerusalemu, anawakusanya Waisraeli waliotawanyika. Msifuni Bwana, yeye anawaponya waliovunjika moyo. Yeye anawaponya waliovunjika moyo na kuvitibu vidonda vyao. Ameiweka idadi ya nyota, anaziita zote kwa jina.
Msifuni Bwana, yeye anawaponya waliovunjika moyo. Bwana wetu ni mkuu na mwenye nguvu nyingi, hekima yake haina kikomo. Bwana huwategemeza wanyonge, huwaangusha waovu mpaka chini. Msifuni Bwana, yeye anawaponya waliovunjika moyo. Somo la pili. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 hadi 19, kisha mstari wa 22 hadi 23. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, nikihubiri Injili sina sababu ya kujisifu. Wajibu huo nimetwikwa. Ole wangu nisipohubiri Injili, maana nikifanya kazi hii kwa hiari nitatunzwa. Lakini nisipoichagua mwenyewe, nimekabidhiwa madaraka tu. Hapo tuzo yangu ni nini? Ni hili: nihubiri Injili bila kudai kitu, wala kutumia haki yangu ninayopewa na Injili. Maana hivyo nina uhuru kwa wote, naweza kujifanya mtumishi wa watu wote, nipate kuwavuta wengi zaidi. Kwa watu dhaifu nalikuwa dhaifu, nipate kuwavuta wadhaifu. Nimekuwa yote kwa yote, nipate kuwaokoa walau baadhi yao kwa namna yoyote. Haya yote nayafanya kwa ajili ya Injili, nipate kuwa mshiriki wake. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Kristo mwenyewe amejitwika udhaifu wetu, amechukua magonjwa yetu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Marko sura ya kwanza mstari wa 29 hadi 39. Wakati ule Yesu alipotoka kwenye sinagogi, alikwenda mara pamoja na Yakobo na Yohane katika nyumba ya Simoni na Andrea. Hapo mkwewe Simoni alikuwa amelala kitandani, akishikwa na homa. Mara wakampasha habari ya hali yake. Akamkaribia, akamshika mkono na kumwinua. Mara moja homa ikamwacha Na akawatumikia. Ilipofika jioni, baada ya kuzama jua, walimletea wagonjwa wote na waliopagawa na pepo wabaya. Mji mzima walikusanyika mlangoni pake. Akawaponya wengi walioshikwa na magonjwa mbalimbali, akatoa pepo wabaya wengi, wala hakuwaruhusu kusema, kwa kuwa walimjua. Asubuhi na mapema, kabla ya kupambazuka, aliamka, akaondoka na kwenda mahali pa nyika ili kusali. Simoni na wenziwe wakamtafuta, na walipomwona wakasema, "Watu wote wanakutafuta." Akawaambia, "Twendeni mahali pengine katika vijiji vya jirani, nipate kuhubiri huko pia. Hiyo ndiyo nia ya kuja kwangu." Basi alitembea nchi yote ya Galilaya akihubiri katika masinagogi yao na kuwatoa pepo wabaya. Injili ya Bwana. Sifa kwako, E Kristo.